Basi utasikia zaidi kuhusu hayo. Na mzozo baina ya China na Ulaya wazidi kufukuta wakati bunge la Ulaya hapo jana likisimamisha kuidhinisha makubaliano. Bunge la Umoja wa Ulaya hapo jana lilisimamisha kuidhinisha makubaliano baina ya umoja huo na China hadi pale China itakapoondoa vikwazo ilivyowawekea wanasiasa wa Umoja wa Ulaya. Hatua hii inazidisha mzozo wa uhusiano wa Ulaya na China na kuyakosesha makampuni ya Ulaya fursa kubwa katika soko la China. Daniel Gakuba na taarifa zaidi.
Katika kura iliyopigwa jana katika bunge la Ulaya mjini Brussels, wabunge 599 walikubaliana na hoja ya kusimamisha kuidhinishwa kwa makubaliano hayo ya uwekezaji yaliyofikiwa mwezi Desemba baina ya wajumbe wa Umoja wa Ulaya na China baada ya miaka 7 ya majadiliano. Wabunge 30 tu walipinga huku wengine 58 wakijizuia kupiga kura. Makubaliano hayo yenye thamani kubwa yananuia kuyapa makampuni ya Ulaya fursa sawa kwenye soko la China, huku China ikipata hadhi ya kuwa mshirika wa kuaminiwa. Matatizo yalijitokeza mwezi Machi mwaka huu baada ya China kuwawekea vikwazo wanasiasa 10 wa Umoja wa Ulaya pamoja na vikundi kadhaa vya wataalamu na taasisi za kidiplomasia za Ulaya. China ilikuwa ikijibu vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi dhidi ya maafisa wake zilizowatuhumu kuhusika na ukandamizaji dhidi ya jamii ya wachache ya Uighur katika jimbo la Xinjiang kaskazini magharibi mwa China. Kwenye orodha ya wanasiasa wa Ulaya waliowekewa vikwazo na China wamo wabunge watano wa bunge la Umoja wa Ulaya, miongoni mwao akiwemo Reinhard Bütikofer kutoka Ujerumani ambaye amesema kwa kuweka vikwazo hivyo China ilipiga mahesabu yake vibaya. Bütikofer amesema badala ya kuwawekea vikwazo, China ingepaswa kujifunza kutokana na makosa yake na kujirekebisha. Wabunge wa Ulaya wanatoa hoja ya kwamba wakati vikwazo vilivyowekwa na Marekani na Uingereza dhidi ya China vilikuwa katika mipaka ya mkataba wa Umoja Mataifa kuhusu haki za binadamu, vikwazo vya China dhidi ya maafisa wa Ulaya havikuwa na msingi katika sheria yoyote ya kimataifa. China kwa upande wake inashikilia kuwa haijafanya kosa lolote. Katika mkutano wa kila siku na waandishi wa habari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Zhao Lijian amesema ingekuwa bora kama Ulaya ingefanya maamuzi ya kutumia akili badala ya kutawaliwa na hisia katika kulinda na kusimamia maslahi yake. Hali kadhalika, ubalozi wa China katika Umoja wa Ulaya umesema makubaliano ya uwekezaji ambayo bunge la Ulaya limeyasimamisha ni kwa faida ya pande mbili na siyo ya upendeleo kwa China, na kutetea vikwazo vilivyowekwa na Beijing dhidi ya maafisa wa Ulaya. Wanadiplomasia wa Ulaya wanasema hakuna upande wowote unaofaidika kutokana na mkwamo huu, kwa sababu kila upande, Umoja wa Ulaya na China, unazo faida nyingi katika makubaliano hayo.
Tuko hapa hapa barani Ulaya, lakini tukiachana na huo mvutano sasa tunaliangazia janga la virusi vya korona. Bunge na wanachama wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kutoa cheti cha COVID-19 kitakachoruhusu kusafiri kote barani Ulaya katika kipindi cha utalii cha majira ya joto. Haya yanakuja wakati utafiti uliochapishwa hii leo ukionyesha wagonjwa mahututi wa COVID-19 barani Afrika wako katika hatari kubwa ya kufariki dunia ikilinganishwa na mabara mengine duniani. Jacob Safari na mengi zaidi kuhusiana na janga hilo.
Kamishna wa masuala ya haki ya Umoja wa Ulaya Didier Reynders, baada ya majadiliano kuhusiana na cheti hicho na wabunge wa umoja huo na Ureno, ambayo ndiyo nchi inayoshikilia urais wa kupokezana wa Umoja wa Ulaya, aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter akisema, na hapa ni kinukuu ujumbe wake, "Hatimaye tuna moshi mweupe," mwisho wa kunukuu. Makubaliano hayo yatatoa nafasi kwa mtu yeyote anayeishi katika nchi 27 za Umoja wa Ulaya kupata pasi ya kidijitali kufikia mwishoni mwa mwezi Juni itakayokuwa inaonyesha hali yake ya chanjo, majibu yake ya vipimo vya COVID-19 au iwapo wamepona maambukizi ya virusi vya korona. Cheti hiki kinasemekana kitazuia hasara ambayo huenda ingepatikana katika kipindi cha majira ya joto Ulaya, ambapo watu wengi husafiri katika nchi tofauti kwa ajili ya utalii. Juan Fernando Lopez ni mmoja wa maafisa wa Ulaya waliohusika katika majadiliano hayo.
So that we regain trust, not only to each other, but also European citizens trust that they can actually assert their right to movement with no arbitrary restrictions, as a matter of principle.
Hii ni kwa ajili ya kuweza kuaminiana tena, sio tu kwa wanachama Umoja wa Ulaya, lakini pia raia wa Ulaya, ili kimsingi waweze kufurahia haki yao ya kusafiri bila vizuizi.
Kwingineko, utafiti uliofanywa na hospitali ya Groote Schuur na chuo kikuu cha Cape Town nchini Afrika Kusini unaonyesha kuwa wagonjwa wa virusi vya korona barani Afrika wako katika hatari kubwa ya kufariki kwa sababu ya ukosefu wa vifaa muhimu vya matibabu. Utafiti huo ulifanyiwa wagonjwa 3,000 wa COVID-19 waliokuwa wamelazwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi katika nchi 10 za Afrika kati ya mwezi Mei na Disemba mwaka jana, na ukapata kuwa nusu ya wagonjwa hao walifariki ndani ya siku 30 walizolazwa hospitali. Huku hayo yakiarifiwa, nchi za Amerika Kusini zinatarajiwa kupokea mamilioni ya chanjo zilizotengenezwa Marekani katika kipindi cha wiki chache zijazo. Argentina inatarajiwa kuongeza muda wa vikwazo vya kutotoka nje kufuatia ongezeko la maambukizi wiki iliyopita. Huko Asia nako, Japan inatarajiwa kuongeza hali ya dharura katika kisiwa cha kusini cha Okinawa hii leo, wakati ambapo nchi hiyo imeidhinisha chanjo mbili za virusi vya korona ili kuharakisha kampeni yake ya utoaji chanjo.
Na tunamalizia uchambuzi mchana huu kwa ripoti hii inayosema shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limetoa mwito wa kuingiliwa kati suala la njaa nchini Madagascar na kutaka msaada wa haraka wa kibinadamu upelekwe nchini humo. Mamilioni ya watu nchini humo wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame. Zaidi na Saumu Mwasimba.
Madagascar inakabiliwa na ukame mbaya kabisa ambao haujawahi kuonekana katika kipindi cha miaka 40. Zaidi ya watu milioni 1 wanakabiliwa na njaa kutokana na ukosefu wa chakula unaoshuhudiwa hivi sasa kusini mwa Madagascar, na shirika la Amnesty International limewatolea mwito wa hisani, serikali za kigeni na viongozi wa kikanda kutoa jukumu la kutia msukumo wa juhudi za kupatikana msaada kuepusha janga la kibinadamu katika nchi hiyo. Mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO na lile la mpango wa chakula duniani WFP, wiki iliyopita yalitoa tahadhari ya dharura kwa jumuiya ya kimataifa juu ya mgogoro wa kibinadamu unaojitokeza huko kusini mwa Madagascar. Tamara Lija, mshauri wa shirika la kutetea haki za binadamu la kimataifa Amnesty International huko Madagascar, amesema haki za watu zaidi ya milioni 1 zinakabiliwa na kitisho hivi sasa kusini mwa nchi hiyo, ambapo maelfu yao wako hatarini kufa kwa njaa na zaidi ya milioni 1 wanakabiliwa na hali ngumu ya kupata chakula cha kutosha. Hali inatisha na kunahitajika hatua za haraka za ushirikiano wa kikanda na kimataifa kusaidia kuepusha kile ambacho kinaweza haraka kugeuka kuwa janga kubwa la kibinadamu. Mshauri huyo wa Amnesty International amesema viongozi wa kikanda na jumuiya ya kimataifa hawawezi kudiriki kukaa kimya na kutazama wakati watu wanakufa kwa njaa nchini Madagascar. Jumuiya ya kimataifa inapaswa kushirikiana na kukusanya msaada kuisaidia nchi hiyo wakati huu inapohitaji msaada huo. Hali ya ukosefu wa chakula ilianza kuwa mbaya mnamo mwezi Septemba, mwanzoni mwa msimu wa kulima, na mgogoro unajitokeza baada ya kanda hiyo kuandamwa na ukame kwa miaka 3 mfululizo, hali ambayo imefanya Madagascar kushuhudia ukame mbaya zaidi ambao haujawahi kuonekana kwa kipindi cha miaka.